السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, insha Allahu ta'ala katika wakati wetu huu wa leo tutajitahidi kukamilisha maudhui ambayo tulianza katika wiki iliyopita. Tulizungumzia miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema kuna baadhi ya majina ambayo yanapatikana ndani ya Qur'ani na tukayapigia mfano, na vile vile kuna majina ambayo yanapatikana katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa majina ambayo yanapatikana katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, tukasema ni majina mawili ambayo ndiyo yalikuwa katika darasa yetu. Jina la kwanza ni Al-Qabidhu na jina la pili ni Al-Basitu. Al-Qabidhu, Al-Basitu. Tukasema maana ya Al-Basitu alladhi yabsutu rizqahu liman yasha'u min ibadihi. Maana ya Al-Basitu ni yule ambaye anakunjua riziki na kuwafungulia riziki wale anaowataka katika waja wake. Na tukasema maana ya Al-Qabidhu alladhi yudhayiq, ni yule ambaye anatia dhiki na uzito katika riziki, au yuharrimu man yasha'u minhum min rizqihi, au yule ambaye ananyima miongoni mwa waja wake riziki, naye si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukasema katika kupata ni katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile katika kukosa ni miongoni mwa neema ambayo hikma yake anaijua Allah, kwa nini mja wake amekuwa ni mwenye kumnyima awe ni si mwenye kupata kingi. Na ndiyo sababu tukapiga mfano katika wiki iliyopita aya iliyoko ndani ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Allah akasema lau angeliwakunjulia waja wake riziki wote akawa ni mwenye kuwapa, labaghaw fil ardh, wangelifanya kiburi katika ardhi hii, walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake anaiteremsha ile riziki kwa kipimo akitakacho, tena kwa amtakaye. Kwa hivyo lisitutie wasiwasi kwamba huyu amepata, huyu amekosa, kwa nini huyu amekosa au kwa nini huyu amepata. Hiyo ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo tukasema Allah subhanahu wa ta'ala atabakia kuwa yeye ni Al-Qabidhu, Al-Basitu, Al-Khafidhu, Al-Rafi'u, Al-Mu'ti, Al-Mani'u, Almuizzu, Almudhillu, la sharika lah. Haya ndiyo majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mwenye kuzuia na yeye ndiye mwenye kunyoosha na yeye ndiye mwenye kuangusha na yeye ndiye mwenye kunyanyua waja wake na yeye ndiye mwenye kutoa kumpa mja anayemtaka na yeye ndiye mwenye kuzuia au kumnyima mja anayemtaka. Na yeye Allah ni muizz, yeye ni mwenye kutukuza, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mudhil, yeye ndiye anayedhalilisha. Kuthibitisha haya tukasoma aya iliyoko ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika al-khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Sema ewe Muhammad, hali ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Allah azza wa jal ni malikal mulk, ufalme wote ni wake yeye, na yeye ndiye ambaye anatoa ufalme kwa yule ambaye anayemtaka, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anavua na kumuondolea ufalme yule anayemtaka, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala humtukuza yule anayemtaka na vile vile humdhalilisha yule anayemtaka. Khairi zote ziko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ni muweza juu ya kila kitu. Haya ni baadhi ya yale ambayo tuliyoyataja katika wiki iliyopita. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wallahu yaqbidhu wa yabsut wa ilayhi turja'un. Ye Allah ndiye mwenye kuzuia na ndiye mwenye kunyoosha, pamoja na kuwa hawa amewapa, amewakunjulia katika maisha, pamoja na kuwa hawa amewanyima, amewapa riziki ya kiasi katika maisha. Jumla ya yote hawa wawili watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anasema wa ilaihi turja'un, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala wataregeshwa ili wakaulizwe kwa yale yote walioyafanya katika ulimwengu huu. Wa ila Allahi ma'adukum, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kuna marejeo yenu. Ayuha nnas, enyi watu, fattaqullaha fi anfusikum, kwa hivyo mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zenu, musipoteze wakati mkaacha yale ambayo ni ya lazima juu yenu, na vile vile kwa ajili ya kukosa kwenu au kwa ajili ya kupata kwenu mkawa nyinyi ni wenye kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na mfumo huu, kutokana na mwelekeo huu, ndugu zangu wa Islam, tambihun, kuna uzindushi. Uzindushi huu ni kwa nani? Liman basata Allahu lahu fi malihi, kwa yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkunjulia katika mali yake, yani Allah amempa mali, kuna uzindusho kwake yeye. Au ilmihi, au yule ambaye aliyepawa elimu, kadhalika kuna uzindushi kwake yeye. Au makanatihi, au kwa yule mtu ambaye amepata daraja, amepata cheo katika ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala anawahusia watu hawa ya kwamba watoe yale ambayo aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule aliyeruzukiwa elimu atoe elimu yake kwa kadri ya vile ambavyo elimu yake ambayo Allah amempa, na yule aliyepawa mali atoe kwa kadri ya vile ambavyo alivyompa mali, na yule aliyepawa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala, basi na yeye awe ni mwenye kutumia daraja yake katika kusaidia wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an yuhsina ila ibadillah, na awafanyie ihsani waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ahsana ilaihi, kama vile ambavyo Allah alivyomfanyia yeye ihsani. Haya ya kufanyiana ihsani, haya ya watu kuwa wameneemeshwa wasitumie vibaya neema yao. Watu wa Qarun ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu wa Musa alayhi salam, walimuhusia Qarun Kumwambia maneno mazito kabisa, ikiwa ni kama mawaidha, na kwetu sisi kadhalika ni mawaidha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika Qarun alikuwa ni miongoni mwa watu wa Musa. Fabagha alaihim, akavuka mipaka, akafanya kiburi katika ardhi hii, hali ya kuwa Allah alimneemesha kiasi ya kwamba anatuambia wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuun bilusbati ulil quwwa. Miongoni mwa neema kubwa aliyoipata Qarun ni kwamba Allah alimpa hazina, mali ambayo katika hazina yake hiyo zile funguo zake haziondoki pahali zilipo, isipokuwa zibebwe na kikundi cha watu waende mpaka katika hazina, wafungue, watoe kile wanachokitaka. Neema aliyopawa na Allah, amepawa mali, amepawa hazina, na hazina yake hiyo funguo zake mpaka zibebwe na kikundi cha watu. Watu wake wakamwambia Qarun, idh qala lahu qaumuhu la tafrah, kwa ajili hii Allah amekuneemesha neema iliyo kubwa kabisa, kwa hivyo usifanye kiburi, usijione katika ulimwengu huu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Inna Allaha la yuhibbul farihin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale watu ambao wanaojiona, watu wanaojigamba. Wakaendelea kumpa mawaidha, wakamwambia ya kwamba wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, na vile vile tafuta kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa neema hizi, tafuta kwa ajili ya mali aliyokupa Allah dar al-akhirah, nyumba ya kesho akhira. Yani fanya kheri kuwasaidia watu, fanya kheri kwa ajili ya kusimamia mambo ya dini. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini pamoja na yote usisahau fungu lako la hapa duniani. Usifanye mambo ya Mungu tu ukajinyima mpaka nafsi yako, nafsi yako usije ukaisahau. Ndiyo mawaidha aliyopawa Qarun na watu wake. Mwisho kabisa akaambiwa wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya ihsani kuwafanyia waja wa Mwenyezi Mungu wale ambao wanaohitaji, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokufanyia wewe ihsani. Wala tabghi alfasada fil ardi, wala usitafute kufanya uharibifu katika ardhi hii. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, kwani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawapendi wale watu ambao ni waharibifu. Kwa hivyo uzindushi ulioko katika maudhui yetu ya leo hii ni kwamba kila ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha akampa elimu, ajue kuna watu ambao Allah hajawapa elimu kama walivyompa yeye. Kwa hivyo atumie elimu yake katika kuwaelimisha watu wapate kumjua Mwenyezi Mungu, wapate kumjua Mtume alayhi salatu wassalam, na wapate kuijua dini yao. Na kadhalika wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa mali wajue kwamba kuna watu ambao Allah hajawapa mali, kwa hivyo atumie fursa hiyo katika kuwasaidia wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajawakundulia kama yeye alivyokunduliwa. Waman dhuyika alayhi, kinyume chake yule mtu ambaye ametiliwa dhiki katika riziki, hajaneemeshwa kama alivyoneemeshwa huyu, afanye nini? Falyalja ila Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye amuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hali ya kumtaka msaada, hali ya kutaka fadhila zake Subhanahu wa Ta'ala, mu'taqidan, hali ya kuwa akiamini annahu la basita lima qabidha, ya kwamba hapana yule ambaye anaweza kumkunjulia mtu yule ambaye aliyezuiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala qabidha lima basat, wala hakuna yule ambaye anaweza kuzuia kwa yule mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkunjulia. Wala mani'a lima a'ta, Wala hakuna awezaye kumpokonya au kumnyima yule ambaye amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mu'ti, wala hapana awezaye kumpa lima manaa, yule ambaye aliyenyimwa. Kwa hivyo kheri zote ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna awezaye kumpokonya yule mtu ambaye amepewa na Allah, wala hakuna mtu ambaye anayeweza kumpa mtu ambaye amenyimwa na Allah. Na ndiyo sababu kila baada ya sala tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'ti lima mana'at. Huu ndio ukweli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislam, majina haya mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qabidhu na Al-Basitu, ni majina ambayo yanakwenda pamoja, kama vile ambavyo Ar-Rahmani Ar-Rahim, kama vile ambavyo Al-Mu'izzu na Al-Mudhillu, kama vile ambavyo Al-Khafidhu Ar-Rafi'u. Kwa hivyo haya ni majina ambayo yanakwenda pamoja. Unapomuomba Allah katika haja yako, hakikisha majina haya yanafuatana. Wanasema wanachuoni, yamekuja majina haya mawili Albastu walqabdhu mudhafan ila Allahi azza wa jalla. Sifa hizi mbili ya majina haya yanaegemezwa kwa Allah peke yake, la li ghairihi, hayafuatani na sifa ya kibinadamu. Na imekuja katika dalili nyingi ndani ya Qur'ani na vile vile sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimenukuu aya nne ambazo zinafungamana na majina haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Munipe masikizi yenu tuweze kuzisoma kwa makini aya hizi. Aya ya mwanzo ukifungua katika suratu Al-Isra aya ya 30, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdiru innahu kana biibadihi khabiran basira. Inna rabbak, hakika ya Mola wako, yabsutu rizqa liman yasha, yeye ndiye ambaye anakunjua riziki, anawakunjulia riziki waja wake wale anaowataka, wayaqdiru, na wengine huwapimia akawatilia dhiki katika riziki yao. Kwa nini? Au kuna hikma gani? Innahu kana biibadihi khabiran basira, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anawajua zaidi waja wake kuliko mtu mwingine. Kwa hivyo anajua ni kwa nini huyu anastahiki kupawa na anajua ni kwa nini huyu anastahiki kunyimwa. Hiyo ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Saba aya ya 36, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, inna rabbi, hakika ya Mola wangu, yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdiru. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye ambaye anawakunjulia waja wake riziki na huwapimia na akawatilia uzito wale awatakao. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi jambo hili hawalijui. Watu wengi jambo hili hawalijui, wakabakia kwa nini yule yuko hivi, kwa nini yule ana neema na kwa nini huyu hana neema. Hiyo siyo kazi yako, hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni miongoni mwa wale waliokunjuliwa riziki, basi enueni mikono mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa wewe ni miongoni mwa wale ambao waliopata dhiki katika riziki zao, basi kadhalika enyua mkono wako umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kheri zote ziko katika mkono wa Allah azza wa jalla. Aya nyingine katika suratu Ar-Ra'd aya ya 26, Allah kadhalika anasema, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru. Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Yabsutu rizqa, anakunjua riziki, liman yashau, kwa yule amtakaye, wa yaqdiru, na vile vile humpimia na kumnyima na kumdhikishia riziki yule amtakaye. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya watu wengi kabisa miongoni mwa makafiri au miongoni mwa Waislamu wanapopata neema kidogo wao hufurahia wakapita mipaka, wakafikia kuwaona wale watu ambao hawajapata, walikuwa wapi watu wakipewa? Sisiza, mulikuwa wapi nyinyi watu wakipewa? Wakafurahia maisha ya duniani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wafarihu bilhayati dunya, wanafurahia maisha ya hapa duniani kwa sababu wao wameneemeshwa. Basi wajue ya kwamba wamal hayatu dunya fil akhirati illa mata, hayakuwa haya maisha ya hapa duniani ukifananisha na akhera isipokuwa ni starehe ndogo tu ya mpito. Ikiwa ni mali utaiwacha hapa duniani, utakwenda mbele ya Allah na amali yako peke yake. Wanasema wanachuoni katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ya kwamba yeye ndiye ambaye yuwassi'u rizqa ala man yasha, anakunjua riziki kwa yule ambaye anayemtaka na anatia uzito kwa yule ambaye anayemtaka kwa hikma yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna baadhi ya watu hufurahia neema kama nilivyosema, wakavuka mipaka, wakaona kwamba wamepata hapa duniani na ndiyo hivyo hivyo Allah atawapa kesho akhera. Wakaanza kusema hii ni dalili ya mvua, dalili ya mvua ni mawingu, kwa hivyo Allah ametuneemesha hapa duniani, kesho ni rahisi sisi kuipata janna. Sivyo mambo yalivyo. Wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amekaa pamoja na masahaba wale wanyonge wanyonge kama kina Bilal ibn Rabah, kina Ammar bin Yasir na wengineo, wale masanadidu Quraish, mabwana wakubwa wakubwa wa Kiquraish waliokuwa wana neema, likawa linawastaajabisha kabisa kuwaona wale watu ambao ni wanyonge ndio wamekaa na Mtume alayhi salatu wassalam. Tena ati hawa wanyonge ndio ambao wanabashiriwa pepo na kwamba watapata kheri ya dunia na akhera. Sasa hawa Makuraish makafiri wakawa wakiwafanyia stihizai masahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim, wakisema ati nyinyi ndio mtakaopata pepo, nyinyi ndio mtakaopata kheri kesho akhera, wakati Mwenyezi Mungu amewanyima, amewafanya madhalili hapa duniani, hamna chochote nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kuwaliwaza masahaba, akawaambia ya kwamba am hasiba alladhina ijtarahu sayiati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Am hasiba alladhina ijtarahu sayiat, hivi wanadhani wale watu ambao wanaofanya mambo maovu na wanaendelea kufanya mambo maovu, an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihat, ati tutawafanya wao ni sawasawa na wale watu walioamini na wanaofanya matendo mema. Sawaan mahyahum wa mamatuhum, hivi wanadhani wao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu wao wamepata neema basi watafanywa ni sawasawa kufa kwao na kuishi kwao hapa duniani. Saa ma yahkumun, ni mabaya mno haya wanayo ya hukumu katika ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala ni wa haki na atahukumu kwa haki katika kesho siku ya Kiyama. Na ndiyo akasema ndani ya Qur'ani, ayahsabuna annama numidduhum bihi, je, hivi wanafikiri hawa wanadamu ya kuwa tulivyowapa hapa duniani min malin wa banina, miongoni mwa mali na watoto, nusari'u lahum fil khairat, ati ndiyo kwamba tumeshawatangulizia kheri kesho siku ya Kiyama. Wewe una mali nyingi, huyu ana watoto wengi, basi ukasema alhamdulillah, maisha yangu ya akhera ndiyo yatakuwa mazuri.
La yash'urun, mambo hayendi hivyo, bali wao hawatambui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataangalia amali za watu, haangalii chochote katika mali wala watoto. Aya ya mwisho ndugu zangu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul, sema ewe Muhammad, uwaambie hawa wafuasi wako, inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi, hakika ya Mola wangu ndiyo ambaye anakunjua riziki kwa yule amtakaye miongoni mwa waja wake. Kwa hivyo usione mwenzako amepata neema nyingi ukamhusudu, muombe Mwenyezi Mungu na wewe akupe kama alivyompa yeye. Wayaqdiru la, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye analeta mtihani kwa watu wengine, wakawa riziki zao mpaka uende mbio siku 5 ndio wanapata riziki ya siku moja. Na wale waliopawa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama anfaqtum min shay'in, na chochote mutakachokitoa katika kile ambacho Allah amekuruzukuni nyie, jueni ya kwamba fahuwa yukhlifuhu, yeye Allah atakupeni badali. Wale waliopata wakasema wananyoosha mikono yao kuwasaidia na kuwapa wale wanaohitaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kukopeshwa. Fahuwa yukhlifuhu, anasema ya kwamba yeye atawapa badali, atawalipa tu. Wa huwa khairur raziqin, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mbora wa wanaoruzuku. Wanachuoni wakasema maana ya maneno haya, mahma anfaqtum min shay'in, vyovyote mutakavyotoa katika vile alivyowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jueni ya kwamba Allah atakulipeni fi dunya bil badali, hapa duniani atakupeni badali. Wewe angalia tu, toa kwa ajili ya Allah na Allah atakupa badali hapa duniani. Wa fil akhirati bil jazai was thawabi, na kesho akhira atakupeni malipo makubwa kabisa na thawabu nyingi, kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Katika hadithi mashuhuri Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibnu Adam anfiq unfiq alayk, ewe mwanadamu toa na wewe utapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe mgumu, toa tu na Allah atakupa. Na kama ilivyothubutu katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba katika kila siku kuna malaika wawili wanateremka katika ulimwengu huu, wote wanawaombea waja wa Mwenyezi Mungu. Mmoja kazi yake anasema, Allahumma a'ti mumsikan talafan, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye anayezuia hapendi kutoa, talafan, khasara katika mali yake. Yule ambaye anayezuia, malaika anamuombea talafan, anamuombea khasara katika mali yake. Mwingine malaika anasema, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye anayetoa chake hata kama ni kidogo, mpe badali. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema fahuwa yukhlifu, chochote mtakachokitoa Allah atakupeni badali. Bal maombi na dua ya malaika haianguki chini. Mayahudi ni miongoni mwa watu waliokuwa viumbe waovu kabisa. Walikuwa na maneno ya kejeli na maneno ya jeuri kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mmoja ilipoteremka aya, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, Allah anasema nani ambaye atamkopesha Mwenyezi Mungu mkopo ulio mzuri ili Mwenyezi Mungu apate kumzidishia kwa kile atakachokitoa. Mayahudi wakabuni maneno, wakawa wanasema hivi Mola wenu ni maskini, anahitaji mkopo hivi sasa? Allah subhanahu wa ta'ala akayasikia maneno yao na akayanukuu ndani ya Qur'ani. Anasema laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu, Allah amewasikia wale ambao waliosema ya kwamba inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Ati Mwenyezi Mungu ni maskini, wao ndiyo matajiri. Sanaktubu ma qalu, Allah ameandika walioyasema na wataadhibiwa kutokamana na kauli zao hizo. Bali wakati mwingine walifikia kusema waqalat alyahudu, Allah anasema na wamesema Mayahudi kadhalika, yadullahi maghlula, ati mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umefumba, hautoi tena, sisi hatupati kama zamani, mambo yetu yanaharibika. Maneno ya nani? Mayahudi hawa. Allah akawajibu akawaambia, ghullat aidihim, bali mikono yao ndiyo iliyofumba, kwa sababu wao wanafanya dhulma nyingi, wanawaua mpaka mitume wao, kwa sababu wao wanafanya dhulma, hawatoi, na Allah akawapa badali. Kwa hivyo wao ndiyo mikono yao imefumba. Walu'inu, na wamelaaniwa, bima qalu, kwa haya ambayo walioyasema. Bal yadahu mabsutatani, bali mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi milele, daiman wa abadan. Yunfiqu kaifa yasha, Allah anatoa vile anavyotaka. Kwa hivyo kuna watu ambao wanasema mambo yetu yameharibika, lakini hata sadaka hawatoi, wakipata neema wanasahau. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Wanasahau, wanasema Mola wetu ametukirimu. Hawatoi sadaka wala hawasemi maneno mazuri, kisha wanataka kutengenezewa mambo yao. Lakini kumbuka, ukitoa japo ni kidogo katika kile ambacho amekuruzuku, jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa badali na atakuongezea. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake hakuna neema yoyote anayowaneemesha isipokuwa neema hiyo inatoka kwake, na ametupa neema nyingi. Wa atakum min kulli sa'altumuhu, na Allah amekupeni nyinyi kila ambacho mnachokiomba, bali kuna vingine hamuja viomba, Allah subhanahu wa ta'ala anakupeni nyinyi waja wake. Hakuna aliyeomba ataka kusikia awe na masikizi mazuri. Hakuna yule ambaye ameomba anataka kuona. Hakuna yule ambaye ameomba anataka atembee vizuri na miguu yake, bali Allah amekupeni ni katika neema zake. Na hali ya kuwa kuna wengine hawatembei kwa miguu yao, hawasikii ni viziwi, hawasemi ni mabubu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni Mola wa wote hawa. Anakupeni yale ambayo munaomuomba na yale musiyomuomba. Wa in ta'uddu ni'matallah, bali munapozihisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, la tuhsuha, hamuwezi mukazidhibiti neema hizo. Bali mwanadamu amekuwa ni mwizi wa fadhila, yeye hana shukurani kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa, aya hizi tulizozieleza ndugu zangu Waislam zinatuonyesha ya kwamba kuna dalili na mfano anna alqabdha, ya kwamba kuzuia, walbasta kullahu biyadi llahi tabaraka wa taala, ni kwamba kuzuia na kukunjuliwa yote haya yanatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Iko katika kheri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe anapeleka mambo yake vile anavyotaka. Yabsutu liman yashau fi malihi, anamkunjulia yule anayemtaka katika mali yake, au afiyatihi, au anamkunjulia mtu katika afia yule anayemtaka. Wengine wanakuwa ni wagonjwa, wengine wanakuwa ni wenye kuwa na afya nzuri, au umrihi, au anawakunjulia wengine wanakuwa na umri mrefu, wengine wanakuwa na umri mfupi, au ilmihi, au wengine wanakunjuliwa katika elimu, wanakuwa wana elimu kubwa zaidi kuliko wengine, au hayatihi, au wanakuwa na maisha mazuri, wengine wanakuwa na maisha ambao ni ya dhiki. Wayaqbidh, na yeye huzuia, na hilo ni katika hikma yake mwenyewe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuwanyanyua waja wake wote wakawa hali moja, na ana uwezo wa kuwanyanyua wengine, wengine akawaweka chini. Kwa nini? Hikma yake ni kwamba tushukuru. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametunyima sisi kutunyanyua, basi ametuzuia, labda tungekuwa tuna kiburi katika ardhi hii, au tungelikuwa tuna dhulma ya hali ya juu.
Na ndio Allah akasema, nikimalizia aya ya mwisho, walau basata Allahu rizqa liibadihi, lau Mwenyezi Mungu angeliwakunjulia waja wake katika riziki, labaghau fil ardi, wangelifanya kiburi katika ardhi hii. Walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha riziki kwa kipimo kile akitakacho, tena kwa yule amtakaye. Innahu biibadihi khabirun basir, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana habari ya waja wake kuwa huyu nikimpa atakuwa hali gani, na anawaona waja wake kulingana na vile wanavyoishi katika ulimwengu huu. Kwa ufupi, anatujua vizuri sana. Tusisahau katika faragha zetu kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake mazuri, miongoni mwa majina yake haya ambayo tuliyoyataja. Wengi wamezoea yale ambayo yaliyo ndani ya Qur'ani, lakini haya kadhalika ni majina makubwa kabisa matukufu. Lau utamuomba kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda pale palipofungika akakufungulia. Fahuwa alqabidhu albasitu alkhafidhu arrafi'u almu'ti almani'u almu'izzu almudhillu, la sharika lah. Huu ndio ukweli kutoka katika hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee dhiki tulizo nazo na atukundulie maisha yetu kwa kadri ya kwamba itakuwa hatuna kibri katika kile ambacho tulichokipata, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie somo zetu na vile vile amali zetu, na atuwezeshe tuweze kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور. ربنا أكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.